Bwana Yesu asifiwe sana, marafiki zangu wapendwa, watumishi wa Bwana, wainjilisti, wachungaji, majemedari wa Bwana, makuhani wa Yehova, majemedari wa Yehova, mashujaa wa mbinguni. Ningependa kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai ya kwamba tuko wazima na tunazidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mshukuru tu Bwana kwa ajili ya kukupa uhai. Mshukuru tu Bwana kwa ajili ya kukuamsha hapo ulipo. Umekuwa mgonjwa labda kwa siku kadha wa kadha, lakini Bwana amekuamsha, amekutia nguvu. Mshukuru tu. Umekuwa kwenye safari ndefu sana, safari ambayo umeona mengi kwa barabara. Wengi wamekufa, wamekuacha, wengi wamevunjika miguu, wamekuacha. Umebaki na afya yako. Mshukuru Yehova kwa sababu sio kwa mapenzi yako, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu ubaki ukiwa hai, maana Bwana amekupea nafasi, na hii nafasi Bwana aliyokupa amekupa kwa ajili ya kumtumikia. Sasa ni wakati wako wa kumtumikia Yehova, ni wakati wako wa kumwinua Bwana, kwa maana ameiokoa ndoa yako, ameokoa maisha yako, ameokoa mtoto wako, ameokoa mume wako, ameokoa mke wako, ameokoa mzazi wako. Kupitia kwa majanga tofauti tofauti, Bwana amekuokoa, Bwana amekutendea makuu, Bwana amekuongoza. Umepata ajira katika jina kuu la Yesu Kristo. Umefungua biashara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana ni muwezo wa vyote na yeye ndiye rafiki aliye wa kweli. Basi tuendelee kumshukuru Bwana siku zote na tuendelee kumpenda Bwana katika ndani ya mioyo zetu, katika ndani ya akili zetu. Tumpendeze Bwana siku zote, tufanyike kuwa vyombo vipya katika ndani ya maisha yetu, kwa sababu Bwana yeye ndiye anayetutia nguvu siku zote na kutuongoza kwa kila jambo. Basi katika siku kuu ya leo, rafiki yangu mpendwa, unanitazama kwa muda huu, acha Bwana wa mbinguni akubariki, akutie nguvu, akuongoze kwa kila jambo unalolifanya, kwa kila kazi unayoifanya. Bwana akutie nguvu na akuongoze. Wewe ni wa dhamana kubwa sana kwangu, unayepata nafasi ya kunisikiliza na kuyafuata yale ninayojifundisha hapa na wewe. Basi wacha tukamruhusu mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu akapate kuniongoza mimi na wewe, ili tukaweze kulipokea neno kwa ustaarabu kabisa, kwa njia ya ukamilifu wa Bwana. Kwa hivyo Bwana wa majeshi anasema ya kwamba wale wampendao na kumtafuta siku zote atazidi kuwainua, atazidi kuwabariki, atazidi kubariki familia zao, atabariki uzao wao, atabariki utajiri wao, atabariki ufalme wao, atawapa mamlaka juu ya mamlaka, atawapa uwezo wa kuhukumu haki, maana yeye ni mlezi wa vyote. Hebu tuangalie katika maandiko yetu matakatifu kwenye kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali ya Sulemani inasemaje hapa katika ile sura ya 8 mstari ukiwa na 17? Je, Mwenyezi Mungu anajidhihirisha namna gani katika haya maandiko matakatifu? Yehova anatuambia kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Basi utajiri na heshima ziko kwangu, na hamu utajiri udumuo na haki pia. Basi matunda yangu hupita dhahabu, na hamu dhahabu safi, na faida yangu kupita fedha iliyoteuliwa ama iliyoteule. Basi ili ni hakizo kutoka kwa Bwana Baba wetu aliye mbinguni. Anasema ya kwamba wale wampendao siku zote na kumtafuta kila wakati, basi lazima wataweza kumuona. Kwa hivyo ukimtafuta Bwana siku zote ni lazima utamuona. Utamuona Bwana kwa namna gani? Utamuona Bwana kwa miujiza ambazo atakuwa amekutendea. Utamuona Bwana kwa kupokea uponyaji. Utamuona Bwana kwa kupata kazi. Utamuona Bwana kwa kupokea uponyaji wa roho. Utamuona Bwana kwa kuona ndoa mpya. Utampokea Bwana ama kumuona Bwana kwa kumpata mtoto mpendwa katika maisha yako. Labda umetafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini sasa imefika wakati umempata mtoto mwema uliyemtarajia, umempata mke mwema uliyemtarajia, umempata mume mwema uliyemtarajia. Siku zote, miaka nenda miaka rudi, uliishi kuhangaika. Kile ulichokipata leo hii, basi tarajia kwamba umemuona Bwana. Manake unapobarikiwa, hiyo ni kujua kwamba Bwana amekutembelea. Na Bwana anapokutembelea, anakutembelea kwa njia kama hiyo. Mgeni aliye mwema amedhuru katika familia yako. Uzima ulio bora umedhuru katika familia yako. Ulikuwa hauna afya, umekutana na afya njema. Watu wanajipendekeza kwako na kukuambia kama jinsi ulivyo na afya njema.
Ulikuwa hauna mavazi, sasa unapendeza, una mavazi mazuri, una njia nzuri, unatembea vizuri, unaishi maisha mazuri, maisha yenye kupendeza, maisha yenye furaha. Ulikuwa na marafiki wapotofu, sasa umepata marafiki wazuri, marafiki wenye kukupa msaada, marafiki wenye kukusaidia, marafiki wenye kujua kwamba maisha yako yatakaa namna gani. Kuna baadhi ya marafiki samahani sana. Kuna baadhi ya marafiki ambao ulikuwa na wao mwaka uliopita, au marafiki walikuwa kila mara walikuwa ni marafiki, wakikuja kwako ni magonjwa, wakikuja kwako ni vita kwa nyumba, hakuna kutulia ndani ya nyumba, hakuna kuelewana na watoto, hakuna kuelewana na mke wako wala mume wako, hakuna kuelewana na familia, hakuna kuelewana na wazazi, hakuna kuelewana hata na baba yako na mama yako, hata mandugu zako, madada zako, mlikuwa mnakwazana. Pengine ni mke uliyekuwa naye ndiye aliyesababisha mkosane na familia yako, pengine ni mume uliyekuwa naye aliyesababisha mkosane na familia yako, pengine ni yule rafiki mliokuwa naye pamoja uliona ya kwamba ni rafiki mwema ambaye anaweza kuyabeba maisha yako, lakini huyu rafiki akakusababishia hali yako ikawa ngumu sana, hali yako ikawa yenye kukutesa sana, kwa sababu ya kutembea naye, kwa sababu ya kukaa naye. Ulidharauliwa siku zote, uliteseka siku zote, ulitengwa siku zote, ulikosa kazi kwa ajili ya huyo rafiki, ulikosa kufanikiwa kwa ajili ya huyo rafiki, ulikosa kuheshimika kwa sababu ya yule rafiki. Lakini kwa kuwa Bwana amekuonekania, Bwana amekuona na amesema ya kwamba yeyote ampendaye na kumtafuta siku zote atamuona. Kwa hivyo ukimpenda Bwana, ina maana ya kwamba umempenda ndugu yako, umempenda dada yako, umempenda rafiki yako aliyo haki na kweli, umempenda mchungaji wako, umempenda yeyote aliye karibu na wewe, na hivyo umeishi kuheshimu sheria ya Bwana siku zote. Maana unapoibeba sheria ya Bwana siku zote kwenye moyo wako, jua ya kwamba umejiwekea maisha ya ngao yaliyo ya milele. Hiyo ni ngao ambayo inazidi kukuprotect ili wewe uwe salama, ili uishi maisha mazuri, maisha yenye kupendekeza, maisha yenye kuenjoy. Lazima uitunze sheria ya Bwana, lazima ukae na upendo wa Yehova ndani ya moyo wako, maanake anazidi kukupendeza na kukuambia vizuri ya kwamba utajiri na heshima ziko kwake, na hamu utajiri hudumuo milele, utajiri ulio wa haki. Na pia tena anasema ya kwamba matunda yake hupita dhahabu. Yaani ina maana ya kwamba matunda yaliyo ya Yehova yanapita hata dhahabu. Ina maana ile dhahabu unaiona ikimetameta, inapendeza, ina dhamana kubwa. Upendo wa Bwana ama matunda ya Yehova ina dhamana kushinda ile dhahabu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ukimweka Yehova ndani ya moyo wako, umpende Bwana ndani ya moyo wako, ina maana ya kwamba chochote utakachohitaji utapata. Hakuna chochote utakachohitaji ukose kupata. Watu watazunguka kwenye madhabahu, watazunguka milimani, watazunguka kwenye mifungo, watazunguka kwenye mikesha, siku nenda siku rudi, wakitafuta maisha mazuri. Lakini wewe rafiki yangu mpendwa, siku zote wewe maisha yako ni ya kuinuliwa, siku zote maisha yako ni ya kupendeza. Yaani unapokwenda sehemu fulani, ama unapokwenda mlimani, ama unapokwenda kanisani, utakaposimama kwenye madhabahu na kusema ya kwamba unahitaji jambo fulani, unahitaji kazi fulani, unahitaji marekebisho fulani, unahitaji kitu fulani kifanyike ama ukipate hicho kitu, unakipata kwa uharaka sana, na watu watakosa kukuelewa, kwani wewe unaomba Mungu wa aina gani na wao wanaomba Mungu wa aina gani? Maana kuna watu wamekaa kanisani zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka hata 30, lakini hawa watu hawajawahi fanikiwa, hawajawahi songa mbele. Lakini wewe uliyeingia kanisani kwa muda wa miezi 2-3 umeshabarikiwa, kwa muda wa mwaka mzima umeshajenga nyumba, kwa muda wa mwaka mzima umeshanunua kiwanja, kwa muda wa mwaka mzima umeshanunua gari, kwa muda wa mwaka mzima wewe una pesa kiwango cha hali ya juu. Yaani kwa muda kidogo tu unabarikiwa, kwa muda kidogo wewe unabarikiwa. Sasa imebaki wewe kusingiziwa ya kwamba upo ndani ya Freemason, upo ndani ya Illuminati, wewe unaabudu wachawi, unaabudu wakanga, unaabudu mapepo. Yaani inakuwa ya kwamba sasa wewe hauabudu Mungu aliye hai. Kumbe hawa watu wanakosa kuelewa kitu kimoja hapa ambacho wewe unakielewa. Hawa watu hawana upendo. Cha kwanza wana chuki, wanakuchukulia chuki siku zote, na kwa mradi wanaendelea kukuchukulia wewe chuki, hivyo ndivyo wanaendelea kukosa kufanikiwa, hivyo ndivyo wanaendelea kuteseka. Kwa hivyo unapomwonea mwenzio chuki siku zote, kukuwa na roho mbaya kwake, kumchukulia mabaya siku zote, hayo mabaya yanarudi kwako siku zote, hiyo wivu inarudi kwako.
Inatesa watoto wako, inatesa mume wako, inatesa mke wako, inatesa familia yako nzima. Unapomwonea vibaya, kwa nini amevaa vizuri? Kwa nini anapendeza? Kwa nini ana kiatu kizuri? Kwa nini amevalia vizuri? Kwa nini ana kofia nzuri? Kwa nini ana gari nzuri? Hakuna siku utapata gari wewe, hakuna siku utavalia mavazi mazuri, hakuna siku utavalia kiatu, hakuna siku utashika pesa saidi yake, hakuna siku utatembelea kwa gari, kwa sababu siku zote unamuonea mabaya. Lakini unapomuona akiwa na gari akipendeza, msongelee karibu. Unapomsongelea karibu, unapokaa karibu na yeye, ana ujasiri wa kukuonyesha mbinu na ujasiri wa kupata lile gari. Unamuuliza, rafiki yangu, nahitaji nikae karibu na wewe, maanake unajua hata Mungu anasema ya kwamba mtu hufanikiwa kupitia kwa mwingine. Huwezi jaliwa bila mimi, ni lazima ujaliwe kupitia kwangu. Huwezi fanikiwa, huwezi pata kazi bila mimi. Ni lazima ukihitaji kazi uje kwangu unieleze, mchungaji, nahitaji hili na hili, ama rafiki yangu, nahitaji msaada fulani, naweza kupata. Sasa kama mimi unanichukulia mimi wivu, unanionea mimi vibaya, je, ni nani atakaye kukusaidia kazi? Kama unanionea mimi vibaya, je, wale wengine umewaonea wangapi vibaya? Ni wangapi ambao umewachukulia chuki mbaya? Ni